Mambo vipi? Mambo vipi? Habari za wakati huu, karibu sana. Hii ni Mpenja TV. Mimi naitwa Latan Abdulaziz. Kama kawaida, kila baada ya mchezo, kila baada ya mechi huwa tunakuletea zile post match comments. Hii ndio segment yetu mpya kabisa, akiwa na Edit Asha Kabuga. Bwana we, Haji Sunday Manara Bugatti kwenye ukurasa wake ameweza kupost matokeo ya Young Africans Sports Club kwa kuandika alhamdulillah. Kwanza picha inaonekana ni ile bana ya Young Africans Sports Club, picha ikionekana ya Moloko, Jesus Moloko akiwa na jezi yake nambari 12 akishangilia goli la pili ambalo ameshinda ama amefunga Young Africans Sports Club. Haji Manara ameandika alhamdulillah, well done wanaume, thanks our fans kwa support yenu kubwa leo. Vipi, bado lile swala la Yanga kukata upepo kipindi cha pili linaendeleaje huko kwa wachambuzi wetu? Hili ni swali la Manara. Ameandika kwanza thanks our fans kwa support yenu kubwa. Manara katika mchezo huu wa Young Africans dhidi ya Azam alionekana katika jukwaa la mashabiki akiweza kupiga soga, kuweza kushangilia na mashabiki wa Young Africans Sports Club. Alikuwa Haji Manara ni mtu wa hamasa bwana, ameamua basi aweze kufanya hichi kitu ambacho amekifanya, na nikusomee tu kile ambacho amekiandika Haji Manara, lakini kile ambacho wameweza kucomment mashabiki ama wafuasi wa Haji Manara, lakini wapenzi wa michezo kwa ujumla. Kuna mtu kaandika Azam FC ni kama watoto wa kishua wasio na akili darasani. Hii comment imepata replies 21. Mwingine ameandika kwanza, ngoja tuone na wakicheza na mikia watoto wa kudeka itakuwaje? Wewe mwenye akili kili kukuta nini tarehe 25? Hili ni swali bwana. Mwingine akaandika kuna mahali kaandika watoto wote wa kishua hawana akili darasani. Mbona wewe ndio haujaelewa anachoandika alafu ukacomment kwa kujiamini wakati tayari unatuonesha ujinga wako? Hizi ni replies za ile comment ya Azam FC ni kama watoto wa kishua wasio na akili darasani. Lakini kuna mtu anaitwa Loveness Property, yeye ameandika na hii ndo dabi sasa, yani kwamba wanaivua eti Simba na Yanga sio dabi tena, bali Azam na Yanga ndo dabi. Mwingine akisema kwanza tuulize kwanza lile swala la Yanga kusajili bandi kutoka Kongo bado lipo? Hizi ni tambo za mashabiki wa Young Africans Sports Club mwanamichezo katika ukurasa wa Haji Manara Bugatti. Lakini bwana Bugatti hakuishia hapo, punde tu akaposti picha, akaposti video yake akitoka katika ndinga hili gari la Bugatti lenyewe bwana, akaandika viingilio mnavyoweka katika mechi zetu ni vidogo mno kwa ubora wa mpira wetu, na Azam TV muwe mnatuelewa tunapotaka chaneli inaonyesha mechi zetu isichanganywe na za makolo, please ndugu zetu. Haji pia ameposti video fupi hapa, nitakuonyesha kile ambacho anakizungumza Haji. Ameomba tena bwana Azam TV muwe mnatuelewa tunapotaka chaneli inaonyesha mechi zetu isichanganywe na za makolo, please ndugu zetu. Haji Manara anataka mechi za Yanga eti zionyeshwe katika chaneli ya kipekee. Nyie wana Yanga mnasemaje? Mna comment vipi hapa? Ngoja nikusomee comment ambazo zimeandikwa pia na mastaa wakubwa akiwemo Wolper Stylish. Huyu ni Jacqueline Wolper ameandika Bugatti na vimoji vya kucheka na pia vile vimoji vya motomoto. Hii ni comment ya superstar mwanadada mlimbwende kweli kweli Jacqueline Wolper. Lakini Stan Bakora ameandika Utopolo mkibahatisha mna maneno. Hii ni comment ya Stan Bakora. Sasa katika hii comment ina replies nyingi, replies zaidi ya 65. Lakini Manara akaposti akaandika wife, kesho nataka supu ya miguu ya bata. Yani Manara ndo kamjibu eti Stan Bakora kwamba wife, kesho nataka supu ya miguu ya bata. Kwenye ile comment ambayo Stan Bakora ameandika Utopolo mkishinda mnakuwa mna maneno sana. Mwanamichezo, niishie hapo bwana. Hizo ni comment na post match feelings kutoka kwa Haji Sunday Manara Bugatti.
Aha, mambo uko sawa? Sasa naombi bana kwa bodi ya ligi na TFF. Sisi wananchi kwa hiari yetu, kwa mapenzi yetu makubwa kwa nchi yetu, tunaomba kuanzia sasa viingilio kwenye mechi zetu viongezwe. Wananchi hawaridhiki na kiingilio kidogo kama kile kwa pira lile, wanataka muongeze viingilio. Bodi ya ligi, Almas Kasongo, Kidau, TFF, sisi wenyewe kwa hiari yetu, wala hamjatulazimisha. Mechi zetu wananchi ziwe na viingilio vikubwa, watu hawaridhiki. Alafu kingine cha mwisho, Azam TV tunaomba mtuwekee channel maalum kwa ajili ya mechi za Yanga tu, msichanganyie timu nyingine mkatuchanganyia makolo.
Watu wana channel yao maalum maalum, na tutalipa sisi wenyewe, tunataka tu, mimi ndio balozi wenu, ndio mmenituma wananchi. Naomba ndugu zangu, chonde chonde, Yanga Afrika.
Lakini nikusomee kile kifupi ambacho kimeandikwa ama kimepostiwa katika ukurasa wa Yanga. Yanga mara baada ya kuposti goli la pili ambalo amefunga Jesus Ducapel Moloko, wakiandika Jesus Ducapel Moloko akaweka goli la pili akiunganisha pasi ya Yacouba Songne. Lamba lamba tua ya basi linaendelea lini? Wakiwauliza ile tua ya basi inaendelea lini, kwamba basi jipya la Azam limetamba sana katika mitandao ya kijamii. Kuna mtu akacomment anaitwa Mkuyuni Kidwani akasema kama unaona Azam tumeonea, lete timu yako. Wanamichezo, hizi mambo zina raha sana bwana. Mchezo mpira wa miguu hapa nyumbani Tanzania una raha za aina yake. Wanasemaje hawa mashabiki wa Yanga? Kama wewe shabiki wa timu yoyote, yani tofauti na Azam, wewe shabiki wa Coastal Union, wa River, wa Ruvu Shooting, wa Simba, wa Biashara United, kama unahisi Azam wameonewa, basi wewe peleka timu yako. Nikupeleke pia ya mwisho kabisa katika ukurasa wa Hassan Bumbuli ambaye ni afisa habari wa klabu ya Yanga. Yeye ameposti gari, ameposti picha ya gari la Azam, hili basi jipya hili Mercedes Benz. Ameandika Chamazi mbali, sijui watalibeba hili, sijui litavaa jezi namba ngapi hili. Congratulations to my team. Yani hili gari la Azam tayari wanasema eti limeanza kuchunwa chunwa na Chamazi kulivyokuwa mbali, wachezaji wa Azam sasa sijui watalibeba, sijui watalifanyaje. Hiyo ndio post ya Hassan Bumbuli, afisa habari wa Yanga. Hizi ni post match feeling. Mimi sina lingine la ziada mwanamichezo zaidi ya kukutakia utazamaji mwema wa video zinazofuata. Nikujuze pia tunadhaminiwa na K4A Security, kampuni kubwa ya ulinzi hapa nyumbani Tanzania. Hawa ni mabingwa wa ulinzi. Unapozungumzia wa ulinzi basi mabingwa kweli kweli. Achana na watu wengine, wafuate K4A Security, watakulinda kwa uzuri kabisa. Lakini si hao tu, tunao mabingwa wengine. Hawa ni mabingwa wa uuzaji wa viatu, raba kali za mtoko, moka, viatu vya ofisini, viatu vya michezo. Wafuate pale Big Bone Shelly, Shelly Kariakoo. Hawa si wengine ni Robi Sportswear. Katika ukurasa wa Instagram pia wanapatikana kwa Robi Sportswear. Hawa ni mabingwa kweli kweli. Ukitaka kiatu kikali wacheke hawa. Nenda mkoani, ukiwa mkoani wewe waagizie, wapigie simu tu kwamba Robi, mimi nataka kiatu, watakutumia kwa bei nafuu kabisa. Lakini hapa Dar es Salaam wanatuma, wanafanya delivery kwa wakati sahihi kama ulivyoagiza. Hawa Robi ni waaminifu kweli, si Mpenja TV, sisi ni mashahidi wa hili bwana. Mimi naitwa Watan Abdulaziz, mchanganya picha wa video hii ni Asha Kabuga, mwanamke fulani imara kama chuma. Kwa heri.